Naomba tukae kwa pamoja. Naomba tukae kwa pamoja. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu ya leo tena. Nakushukuru kwa sababu hii ndiyo siku uliyoifanya ili sisi tufurahi na kushangilia. Asante kwa sababu ya siku hii ambayo umeiandaa wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu, Mungu wa ahadi, mfalme wa wafalme, na kukaribisha katikati yetu tena. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utendaye kazi katikati ya wanadamu. Ninakushukuru kwa sababu ya sifa na Walawi uliowaweka wana wa Asafu ili wakuimbie wewe katika uzuri wa utakatifu. Nakushukuru kwa kuwa umewapaka mafuta kwa saa hii ya mwisho. Nakushukuru kwa nyakati hii ya mwisho ambayo tunafunga kizazi hiki kwa uweza na nguvu zako. Nakushukuru kwa sababu mazao ya nchi yatavunwa, yatakuja katika ghala yako kwa ajili ya utukufu wako. Karne ya kwanza ulipoongea na wanafunzi wako, ukawaambia mavuno yamekwisha kuwa tayari, lakini wavunaji ni wachache. Ukasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Roho Mtakatifu, wewe ndiye Bwana wa mavuno. Tunakuomba upeleke watenda kazi katika shamba lako. Roho Mtakatifu, peleka watenda kazi. Leta watenda kazi. Tuma watenda kazi katika shamba la mavuno, ili dunia ikavunwe, ulimwengu uvunwe, Tanzania ivunwe, na sehemu nyingi zivunwe. Nakupa heshima mfalme wa wafalme, na kubariki Bwana wa mabwana, na kubariki Mungu wa miungu, na kubariki mtakatifu uliye juu, mwamba wa kale, mfalme wa wote wenye mwili. Sante kwa sababu wewe uko ambaye utakuweko. Na libariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba tumpigie Bwana Yesu makofi, na wasioweza kupiga makofi mwamvuli juu. Amen. Ninaomba tuwe na wakati mwingine mzuri zaidi. Leo ninataka kushirikiana pamoja na wewe. Unasikia sana mjini wanasema Freemason, Freemason. Nataka leo nishughulike na hoja hiyo. Imevuma, unasikia mjini mara Freemason, mara Freemason. I want to deal with the issue of Freemasonry. Freemason hasa ni nini? Maana tunasikia tu huyu alikuwa Freemason, huyu alikuwa Freemason. Sasa leo nataka nishughulike na nini Freemason. Kama kuna mtu hapa ni Freemason, sasa nataka nikueleweshe, tunakujua. Na nataka sasa niliweke wazi swala la Freemason. Watu wengi huwa wanasema Freemason haitakiwi kulielezea hadharani. Uwezo watakumaliza. Sasa mimi naelezea hadharani leo na hawanimalizi, isipokuwa mimi nitawamaliza wao. Watu wanasema ukielezea Freemason hadharani, nafikiri nilegeze na tai na koti kabisa ili nitwangane nao, tuingie na wao uwanjani. Vizuri sana. Freemason. Hebu kila mtu aseme Freemason. Hili neno kwanza nitafasiri neno lenyewe Freemason. Wazungu wanasema Freemasonry. Freemason. Neno free kama unavyofahamu ni free, sio ya kulipia. Free, yani ya bure. Neno free maana yake sio ya kulipia, ni ya bure. Lakini mason ni wajenzi wanaojenga nyumba zile wanaitwa mason. Ukienda kwa wajenzi utakuta wengine wamesoma mambo ya ufundi wa umeme, wengine ufundi wa electronics, matechnician wale. Lakini kuna wengine wana eneo lao linaitwa mason. Mason ni wale ambao wanajenga tofali. Yule mtu anayeanza kuzipanga tofali kujenga nyumba anaitwa mason kwa Kiingereza.
Anaanza kupanga tofali ya kwanza, tofali ya pili, tofali ya nne, tofali ya, anaitwa mason. Ndiyo maana ukienda pale VETA utakuta kuna kozi inaitwa mason. Huyu mtu maana yake amefundishwa kupanga tofali, kuzitengeneza tofali, akijenga msingi anaanza kupanga tofali, anapanga tofali, anapanga tofali. Huyu anaitwa mason, fundi mason. Naona sasa neno Freemason maana yake ni mjenga tofali lakini asiyelipwa, wa bure. Maana yake mjenga tofali lakini wa bure. Hii ndiyo asili ya neno Freemason. Sasa hii kitu kinaitwa Freemason. Kwa nini wale wanaojiita Freemason wanatumia hili jina Freemason? Kwa nini? Nataka nilichimbue kuanzia chini kwenye mzizi wake, alafu sasa tuje tulimwage chini pap, alafu sasa baadaye tunakwenda wote kwa pamoja. Kuna watu hata makanisani, nilisikia mhubiri mwenzangu mmoja kati ya wahubiri wa television anasema kwamba jamani, anayesema Freemason ni mambo ya kishetani na kichawi, huyu mtu hajui. Freemason ni vyama vya wafanyabiashara na watafuta fedha duniani. Hakuna ushetani wowote, kimsingi ni kutafuta fedha, na wana taratibu zao mbalimbali. Wana vyama vyao kama Rotary Club na vingine mbalimbali ambavyo nitaendelea kuvifagia wiki hii nzima kwa habari ya Freemason. Na kwa habari hiyo nitaendelea kutaja moja kwa moja kwenye zile issue nzito nzito, alafu baadaye tutakwenda kumwaga chini, tutajua kitakachotendeka baada ya hapo. Kwa hiyo sasa mtu anayesema unataka kuwagusa Freemason tena, mbona utatengeneza maadui wengi sana na Freemason tena? Ndiyo, nataka niwatengeneze wengi ili nikija kuwabamiza pamoja na maliza kazi. Haleluya. Ukitaka kuwatengeneza mmoja mmoja utapigana vita vingi. Ni heri watengeneze wengi wakae kwenye tenga moja, alafu ukimaliza unawakusanya wachawi wanaopiga watu vipapai, unawakusanya waganga wa kienyeji, unawakusanya wasoma nyota, unawakusanya waongo, unawakusanya Freemason, unawakusanya cherehani, unawakusanya wote, alafu unakuja kuwakanga kwenye mafuta ya pamoja, wanaiva kwa mafuta yao wenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa hebu kaa vizuri. Issue hii ni issue inayotawala duniani. Nitakwenda kuipiga na panapolazimika nitakuwa nataja majina ya moja kwa moja. Na nitataja majina nani mkuu wa Freemason Tanzania kwa jina lake. Alafu sasa kama atabisha atakuja. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yanapiga, majeshi yanapiga Freemason na leo mambo ni juu. Vizuri. Kwanza nianze na Freemason yenyewe. Kwa nini linatumika hili neno Freemason? Neno hili Freemason linatumika kwa sababu duniani hapa kuna jamii. Sasa nitumie neno gani nikitaka kusema society? Society ni jamii, eh? Ni society ni jamii, Kiingereza kizuri. Kuna society mbalimbali, jamii. As we live today, there are so many societies. And some of them are secret societies. Kuna jamii nyingi au society nyingi, na kuna baadhi yao kuna jamii za siri. Na ninapokufundisha mimi naendelea nakupa moja kwa moja kujiridhisha mwenyewe kama utakuwa na mashaka na ninachokwambia. Ninaposema kuna jamii za siri zinaitwa secret society ambazo ziko hapa duniani, secret societies. Kuna jamii za kawaida ambazo ziko duniani, kwa mfano kama makanisa ni societies, jamii za makanisa. Kama misikiti ni jamii ya wazi ambayo mtu anaijua, anaifahamu. Kama NGOs ni jamii za wazi ambazo mtu anazijua, anazifahamu, na society mbalimbali. Lakini dunia ina society zingine za siri zinaitwa secret society. Kama ukitaka kuzijua na kujiridhisha, nenda mwenyewe kwenye Google uandike secret society, utaanza kuziona hapo secret society. Yaani jamii ambayo inaishi duniani, lakini jamii yenyewe inaendesha mambo yake kwa siri.
Kuna secret societies nyingi sana. Mojawapo ya secret society ni hiyo inaitwa Freemasonry. Secret society nyingine inaitwa Skull and Bone Society. Skull and Bone, skull ni fuvu la kichwa na mifupa yake miwili. Kama unaona ukienda kwa mfano mahala wameweka transformer la TANESCO, utakuta kuna alama ya danger ambayo ni fuvu la kichwa cha mtu na mifupa miwili imekaa kama alama ya kuzidisha. Hiyo inaitwa Skull and Bone Society. Ukiangalia sasa Skull and Bone Society ni jamii ya siri ya kishetani inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa kiroho wa kishetani kuharibu watu wa Mungu, nayo ni sawasawa na inavyotenda kazi Freemason. Freemason na yenyewe ni jamii ya kishetani inayofanya kazi zake kwenye ulimwengu wa giza, lakini wanachama wake ni watu ambao tunaishi nao huku duniani. Baadhi ya wengine ama ni maraisi, wengine ama ni mawaziri, wengine ama ni wabunge, wengine ama ni matajiri kuliko wote wanaoishi. Tunaishi nao hapa duniani, wana makampuni, wanamiliki mali, wanamiliki mabasi, wanaonekana ni wanasiasa wazuri, wanaonekana wana uwezo wa kushawishi mambo, wengine ni madaktari au manesi. Hii ni jamii ya watu wasomi wanaitwa elite, yani group la watu ambao si wa ngazi ya mkulima. Mkulima hayuko kwenye Freemason. Mkulima anakuwa kwenye uchawi wa kuruka na ungo kama alivyokuwa yule bwana, lakini wale mabwana ni washetani wanaofunga tai na kuendesha Land Cruiser. Ni mashetani ambao ngazi yao ni ya juu sana kwenye hali ya ushetani. Ni mashetani waheshimiwa ambao wanakutana wakati wa usiku kutenda kazi zao wakati wa usiku. Sasa ninataka leo niwanyanyue kichwa chini, miguu juu, na wewe uwaone kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sasa inawezekana umeingia kwenye hiyo jamii bila kujua, na uko kwenye hatua ya mwanzoni ya awali, hujafika kwenye yale mambo ya ndani ndani. Sasa nataka nianze kutoa preliminaries kabla sijapiga teke kabla la kazi za kina Freemason. Sasa unisikilize vizuri sana. Nitaichimbua kuanzia kule nyuma ilikoanzia, halafu nitaifata mpaka hapa Tanzania. Kama nilivyosema, Tanzania hapa nitakwambia mwenyekiti wake ni nani, ingawa amestaafu siku hizi ndiye anastaafu staafu. Alafu kwa kadri Roho atakavyonishukia nitakutajia na wajumbe wake sawa sawa na itakavyowezekana. Haleluya. Haleluya. Wewe wala usiwe na wasiwasi. Yule anayeongea na wewe ameitwa kwa mambo ya namna hiyo. Mambo kama haya panapofika kwenye shida tata kama hizi, shida zilizokaa kushoto kushoto, kulia kulia, zinazowahusu wale wasiogusika, sasa hapa ndio penyewe ufufuo na uzima kwenye bonde la kukata maneno. Amen, amen. Sasa nilikuwa naomba nianzie kwanza Freemason kuanzia kabla ya Kristo. Mara nyingi wale wanaoona Freemason, ukisoma kwenye elimu ya kawaida kuhusu Freemasonry, utaona Freemason wameanza kwenye karne ya 16. Lakini mimi nataka nikuchimbulie kuanzia kule nyuma ili kwamba uanze kuona vizuri. Sasa naomba ufungue Biblia yako tuanze kwa pamoja. Na baadaye kuna matatizo mengine watu wanayo yamesababishwa na Freemason. Na leo nataka nitandike Muhimbili sawa sawa. Leo nataka kutandika hapo Muhimbili. Wale mnaofanya kazi Muhimbili mtaniambia kwa nini watoto, vifo Muhimbili vya watoto ni vingi kuliko hospitali yoyote Tanzania. Kwa nini? Na madaktari ambao ni Freemason hapo Muhimbili nitawachana vipande vipande leo, ili sasa kama kuna mgomo mwingine kwa sababu ya Freemason muanze tena. Amina, amina, amina. Utaniambia umeambiwa na nani kwamba watoto wanakufa wengi Muhimbili kuliko mahala popote? Yaani maana yake ni hivi, ukizikusanya hospitali zote za Tanzania, hospitali zote za Tanzania, iwe ni zahanati, iwe ni hospitali yoyote, ukawakusanya watoto wanaokufa kwenye hospitali zote za Tanzania ni wachache Kwa siku ukilinganisha na watoto wanaozaliwa na kufa kwenye hospitali ya Muhimbili. Kuna nini maana yake hapo? Ni nini kinaendelea kwa wasomi nyie? Sasa tuende pamoja, alafu baadaye tutaziona hoja hizi katika uwanja wa mapambano. Amen, amen, amen. Sasa ninaomba nikuombee kwanza. Maana Freemason ukiwataja kwa kawaida wanapenda kuhudhuria kusikiliza hoja. Nikuombee sasa. Hebu weka mkono wako katika kichwa chako. I want to pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa jinsi ulivyozifia dhambi zetu mtini, na kushukuru pia kwa jinsi ulivyojitoa uwe dhamana na uwe wakili wetu kwa mambo ya mwilini na ya rohoni pia. Na kushukuru pia kwa jinsi ambavyo umenipa neema leo ya kuzichanachana kamba za kuzimu na kutawanya majeshi ya mashetani yaliyotanda duniani. Na kushukuru pia kwa sababu ndani yako tunaishi, ndani yako tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Baba, asante, ninakushukuru na nakubariki katika jina la Yesu. Amen. Tuanze kwa pamoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuanze pamoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuanze kwa pamoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 7 na mstari wa kwanza hadi wa 16. 16. Nitasoma maandiko haya mawili tofauti tofauti, alafu baadaye nikujengee msingi ili tuende kupaa kwa pamoja. Wafalme wa Kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 6. Vizuri. Naye Suleiman, Wafalme wa Kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 16. Naye Sulemani alikuwa katika kuijenga nyumba yake mwenyewe miaka 13, akaimaliza nyumba yake yote. Kwa kuwa aliijenga nyumba ya mwitu wa Lebanoni mikono 100 urefu wake, na mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu, juu ya safu, juu ya nguzo za mwelezi, na mihimili ya mwelezi juu ya nguzo, ikafunikwa juu kwa mwelezi juu ya mhimili 45 iliyokuwa juu ya nguzo 15 ya safu. Na madirisha yalikuwa safu tatu, mwangaza kuelekea mwangaza katika madaraja matatu. Na milango yote na miimo ilikuwa ya miraba ilivyoangaziwa na mwangaza kuelekea mwangaza katika madaraja matatu. Akaifanya baraza ya nguzo mikono 50 urefu wake na mikono 30 upana wake, na ukumbi mbele yake, na nguzo na mihimili minene mbele yake. Akaifanya baraza ya miti, baraza ya kiti cha enzi, ili ahukumu ndani yake. Ndiyo baraza ya hukumu, nayo ikafunikwa mwerezi tangu sakafu mpaka dari. Nayo nyumba yake atakayoikalia katika behewa nyingine ilikuwa ndani kupita baraza, ilikuwa ya kazi kama hiyo. Tena akamjengea nyumba binti Farao ambaye Sulemani alikuwa amemwoa, mfano wa ile baraza. 19. Hizi zote zilikuwa za mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo. Yalikatwa kwa misumeno ndani na nje, tangu msingi hata mawe ya juu, na vile vile hata behewa kuu. Nao msingi ulikuwa wa mawe ya thamani, mawe makubwa, mawe mikono 10 na mawe ya mikono 8. Na juu kulikuwa na mawe ya thamani, mawe ya kuchongwa sawasawa na cheo cha mielezi. Na behewa kubwa pande zote ilikuwa na safu tatu za mawe ya kuchongwa, na safu moja mihimili ya mielezi, mfano wa behewa ya ndani, na nyumba ya Bwana, na nyumba ya Bwana na ukumbi wa nyumba. Mfalme Sulemani, hapo nisikize kwa makini sana. Mstari wa 13. Mfalme Sulemani akatuma watu kumleta Hiramu kutoka Tiro. Kumbuka mfalme wa Tiro. Mfalme Sulemani akatuma watu kumleta Hiramu kutoka Tiro, Naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila la Naftali, na ambaye alikuwa ni mtu wa Tiro, mfua shaba. Naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria Suleiman, mfalme Suleiman, akamfanyia kazi zake zote. 15. Kwa maana alifanyiza zile nguzo mbili za shaba, mikono 18 kwenda juu kwake kila mkono, na uzi na mikono 12 ilizunguka nguzo hizi au hii. Akafanya taji mbili za shaba, akafanya taji mbili za shaba iliyoyeyushwa na kuwekwa juu ya vichwa vya nguzo, kwenda juu kwake taji moja mikono 5, na mikono 5 kwenda juu kwake taji ya pili. Nataka uichukue, nimekusomea yote haya ili uchukue mstari wa 13. Tusome wote kwa pamoja mstari wa 13. 1, 2, 3. Mfalme Suleiman akatuma watu kumleta Hiramu kutoka Tiro, naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila ya Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba, naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, stadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria mfalme Sulemani, akamfanyia kazi zake zote. Huyu bwana alikuwa anatokea Tiro. Tiro, naomba uyashike hayo maneno Tiro. Bwana anaitwa Hiramu, anatokea Tiro kwa mfalme wa Tiro. Huyu alikuwa ni stadi wa kujenga na ana akili katika kujenga mambo haya, akaitwa na Suleimani. Ninaomba hii tujenge msingi mzuri, tuangalie na kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 na mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 na mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ninaomba ili nikujengee msingi imara. Nisiongee tu asili ya Freemason bila kukwambia the biblical concept of it. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 na kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia sura ya pili, Second Chronicles chapter 2 and verse 1 to 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nasoma. Basi Sulemani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kujengea ufalme wake nyumba. Sulemani akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo, na watu 80,000 wawe wachongaji milimani, na 3,600 wawe wasimamizi wao. Sulemani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro. Hebu pigia mstari hilo neno Hiramu mfalme wa Tiro. Hiramu mfalme wa Tiro. Kule tumemsoma kwamba anaitwa Hiramu, ni mtu wa Tiro, lakini ni mtoto wa mama mjane. Lakini huku tumemsema kumbe pamoja na kwamba ni mtoto wa mama mjane, lakini ndiyo mfalme wa Tiro. Nikiwa nasoma hayo, uwe unakumbuka habari za mfalme wa Tiro kwenye kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 12. Maneno ambayo Mungu anaongea kwa habari ya mfalme wa Tiro, mjenzi. Twende polepole kwa pamoja, alafu nikuchimbulie kuanzia kule uje uone nini kwa maana yake nini mfalme wa Tiro aliambiwa, umeanguka ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, mjenzi wa dunia iliyoharibika. Sasa ule nasoma sura ya mstari wa kwanza na wa pili mpaka wa 10. Kila mahali nikikwambia upigie mstari unapigia mstari. Sasa narudia tena. Basi Sulemani alikusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana na kujengea ufalme wake nyumba. Sulemani akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo, 70,000 wale, Na watu 80,000 wawe wachongaji milimani, na 3,600 wawe wasimamizi wao. Sulemani akatuma watu kwa Hiramu mfalme wa Tiro. Hilo neno Hiramu umeona hapo chini limewekewa nyota, umeandikwa au Huramu. Unaweza kuita Hiramu au Huramu. Mfalme wa Tiro akasema, kama ulivyomtendea baba yangu Daudi, angalia najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfanyizia wakfu wa kufukizia mbele yake fukizo la manukato, na ya mkate wa onyesho wa daima, na ya sadaka ya kuteketezwa asubuhi na jioni, na ya siku za Sabato na za mwezi mpya, na za sikukuu zilizoagizwa za Bwana Mungu wetu. Hii ni agizo la milele kwa Israeli. Nayo nyumba nayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba ikiwa mbingu hazimtoshi, wala mbingu za mbingu? Nami ni nani hata nimjengee nyumba isipokuwa kwa ajili ya kufukiza fukizo mbele zake? Unipelekee basi mtu stadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu, pamoja nami niliyowaweka pamoja na baba yangu Daudi. Niletee tena mielezi na miberoshi na miti msandali kutoka Lebanoni, maana najua ya kwamba watumishi wako hujua sana kuchonga miti ya Lebanoni. Na tazama, watumishi wangu watakuwa pamoja na watumishi wako, ili wanitengenezee miti mingi, kwani nyumba ninayoijenga itakuwa kubwa ajabu. Na tazama, nitawapa watumishi wako wachongaji wakatao miti kori 20,000 za ngano iliyopandwa, na kori 20,000 za shairi, na bathi 20,000 za mvinyo, na bathi 20 za mafuta. 11. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akajibu kwa waraka aliyompelekea Sulemani, ni kwa sababu Bwana awapenda watu wake, amekufanya uwe mfalme juu yao. Hiramu akasema tena, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima, mwenye busara na akili, ili amjengee Bwana nyumba na nyumba ya ufalme wake. Na sasa nimemtuma mtu stadi mwenye akili, yaani Hiramu baba yangu, mwana wa mwanamke wa binti za Dani, na ambaye alikuwa mtu wa Tiro ajuaye sana kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba, ya chuma, ya mawe, ya miti, urujuani, ya samawi na ya kitani safi na ya nyekundu, tena mstadi wa kuchora michoro yoyote na kufikiria fikiria yeyote, apate kuagiziwa kazi pamoja na watu wako wastadi, tena na wastadi wa bwana wangu Daudi baba yako. Basi sasa hiyo ngano na shairi na mafuta na mvinyo iliyonenwa na bwana wangu, na wapelekwe watumishi wake, nasi tutakata miti katika Lebanoni kadiri itakavyohitaji, na kuleta na kukuletea, tukielekeza bahari mpaka Yafa, nawe utaichukua Yerusalemu. Ndipo Sulemani akawahesabu wageni wote waliokuwamo katika nchi ya Israeli sawasawa na hesabu aliyowahesabu Daudi baba yake, wakatokea 153,600. Akaweka katika hao 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo na 80,000 wawe wachongaji mlimani, na wasimamizi 3,600 ili wawatie watu kazini. Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Mungu huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi, katika kiwanja cha kupurulia cha Arauna Myebusi. Baba, nakushukuru sana kwa sababu ya maneno haya. Ninaomba sasa uyaweke kuwa msingi ndani ya mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu, amen. Nimekusomea maandiko hayo marefu ili kukupa picha fulani fulani. Na kukupa picha ya hili neno freemasonry. Unaona, Daudi alipotaka kujenga nyumba ya Bwana, Katika harakati zake za kujenga nyumba ya Bwana aligundua kuna mfalme anaitwa mfalme wa Tiro, ambaye ama baba yake na mfalme wa Tiro ama mfalme wa Tiro mwenyewe walikuwa ndio wajenzi. Ndiyo maana unamuona mfalme wa Tiro anamwambia Daudi, na kutumia baba yangu ambaye ni mtoto wa mwanamke mjane. Kuna mahala pengine kwenye Biblia anaandikwa ni mfalme wa Tiro mwenyewe ndiye alikuwa mjenzi. Kuna mahala pameandikwa baba yake na mfalme wa Tiro alikuwa mjenzi. Lakini yote ni yote, ukimuona baba umemuona mwana. Hakuna tofauti. Kuna mahala panasema mfalme wa Tiro mwenyewe ndiye alikuwa mjenzi aliyekuwa anashughulika na shughuli za ujenzi za kujenga. Na alikuwa sio Myahudi. Alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu kwa kujenga na ni mjenzi. Na anaitwa, jina la huyu mjenzi anaitwa Hurim, ambaye ndiye alikuwa anashughulika na kujenga tangu wakati ule walikuwa wajenzi. Daudi anamwandikia barua, anamwambia na ujira atakaompa. Anamwambia atampa mvinyo, atampa hivi ili ajenge tangu kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini kumbuka anayeitwa ni mfalme wa Tiro, ndiyo anayeshughulika na shughuli za ujenzi. Hebu kabla hatujasonga mbele tumuone mfalme wa Tiro kwa picha nyingine. Tuangalie kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, tumuone mfalme wa Tiro katika picha nyingine. Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Tumuone mfalme wa Tiro kwa sura nyingine. Mfalme wa Tiro. Tiro inayoitwa Tiro zamani kwenye Agano la Kale ndiyo inayoitwa Lebanoni leo. Geographically, mahala palipokuwa panaitwa Tiro, mfalme wa Tiro, ndipo mahala panapoitwa Lebanoni leo. Lebanoni ni mahala ambapo pana influence sana na mambo ya kwenye Biblia. Ndiyo maana unaona hata neno Biblia linatoka kwenye neno la Kilebanoni linaitwa Biblos. Kwa Kilebanoni Biblos maana yake ni Biblia, maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Hebu tuangalie Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbuka mfalme wa Tiro yeye mwenyewe au baba yake ndiyo mjenzi. Na ukumbuke vizuri sana nitakapokupeleka mahali na mahali kwenye Biblia, alafu tutakwenda kuangusha sasa Freemason. Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia kusema. Huyu ni Ezekieli anaijiwa na neno la Bwana. Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, maana yake mfalme wa Tiro, huyo huyo ambaye ni mjenzi. Mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nawe umesema mimi ni Mungu. Amesemaje mfalme wa Tiro? Amesemaje mfalme wa Tiro? Yeye ni Mungu. Mfalme wa Tiro anasema yeye ni Mungu. Pigia mstari hilo neno, yeye ni Mungu. He is calling himself God. Moyo wako umeinuka ndani yako, alafu unasema wewe ni Mungu. Sasa neno la Mungu limemjia Yeremia, amwambie kwa kuwa umesema, Ezekieli amwambie kwa kuwa umesema wewe ni Mungu, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Kati ya bahari. Jiulize, ni Mungu gani huyu ambaye kiti chake cha enzi kiko kati ya bahari? Naomba utafakari. Mfalme wa Tiro anasema mimi ni Mungu na nimeketi kiti changu cha enzi kati ya bahari, lakini mimi ni Mungu. Lakini kiti changu cha enzi kiko kati ya bahari. Lakini mjenzi huyu ndiye anayejenga, ni mjenzi. Anajua namna ya kujenga, ni fundi wa kujenga. Ukimuita akujengee, anajenga vizuri. Ndiye aliyeijenga dunia ikawa kama ilivyo. Unafikiri imejengwa na Mungu? Mungu aliumba dunia lakini hajaijenga. Mungu wa dunia hii ndiye amejenga dunia. Dunia imejengwa, imewekewa misingi yake. Inaonekana kana kwamba misingi iliyopo ni misingi ya kutoka kwa Mungu. Mpaka utakapoivua nguo hiyo misingi, utagundua imejengwa na mkuu wa Tiro. Hebu tuendelee kusoma kwa pamoja.
Mstari wa pili, mwanadamu mwambie mkuu wa Tiro, Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Ana moyo kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Yaani huyu mfalme wa Tiro alikuwa hafichi. Ni mtu lakini pia ni Mungu. Kiti chake cha enzi kinakaa katikati ya bahari. Ana hekima kuliko Danieli na hakuna analoweza kumficha. Mstari wa 4, kwa hekima yako na kwa fahamu yako umejipatia utajiri, nawe umepata thawabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta upanga zao juu ya uzuri wa hekima yako, na watautia uchafu mwangaza wako, watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo cha waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele yake huyo auawaye, mimi ni Mungu? Lakini u mwanadamu wala si Mungu, mkononi mwake akutiaye jeraha. Utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, mfalme wa Tiro huyo, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, na kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki na yakuti na manjano na almasi na balajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi za matari yako na filimbi yako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, yaani mfalme wa Tiro ni kerubi mwenye kutiwa mafuta, maana yake ni shetani. Ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kisichokuwa, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme upapate kutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za wanadamu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hautakuwako tena hata milele. Haya maneno yanayoongewa ni maneno ya shetani. Anaambiwa shetani, lakini shetani aliye ndani ya mfalme wa Tiro. Yaani mfalme wa Tiro pamoja na shetani hakuna tofauti. Yaani huyu mjenzi ambaye kwenye mwili wa nje anaonekana ni mtaalamu wa kujenga, yeye na shetani hakuna tofauti. Nisome andiko la mwisho, alafu sasa tuanze kwenda kwa pamoja. Na yatanguliza maandiko, nitakuwa nayataja tu na wewe utakuwa unakumbuka hili limeandikwa mahala fulani. Hebu nisome na Isaya sura ya 14. Isaya sura ya 14.
Nisome na Isaya sura ya 14. Nisome na Isaya sura ya 14, alafu sasa nitaendelea kurusha makombola bila kusumbua kusoma tena. Nimekupa neno la msingi ili kusudi tuweze kwenda kwa pamoja. Isaya sura ya 14. Kuanzia, nirudi hapo chini, kuanzia mstari wa 7. Dunia yote inastarehe na kutulia, hata kuanzilisha kuimba, naam misonobari inafurahia, na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolaza chini wewe, hapana mkatamiti aliyetujia. Kuzimu chini pametaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja kuwaamsha waliokufa. Ukisoma kuanzia mstari wa 12, nimekusomea kuanzia mstari wa 7 ili uone neno Lebanoni. Mfalme wa Tiro ndiyo hiyo hiyo Lebanon. Mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu, katika pande za mwisho kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Nao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyefanya ulimwengu kuwa ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewaacha wafungwa zake waende zao. Baba Mungu, nimesoma maneno haya, ninaomba uyaweke yawe kumbukumbu ndani ya mioyo ya wanafunzi wako, ili wajue liwapasalo kutenda, katika jina la Yesu, amen. Mwamvuli juu. Vizuri. Sasa nimekusomea maneno hayo kama msingi, unisikilize maelezo yake sasa. Kwenye Biblia, Daudi alikuwa na kiu ya kumjengea Mungu hekalu. Lakini Mungu akamwambia Daudi, huwezi kunijengea mimi hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Lakini mtoto atakapozaliwa kutoka kwenye kiuno chako, yeye ndiye atakayenijengea mimi hekalu. Na baada ya miaka kadha wa kadha, kutoka kwa mke wa Uria, Daudi akamzaa mtoto anaitwa Sulemani. Sulemani alipozaliwa, haya mambo yalitokea.